بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل السنن الراتبة مع الفرائض وبيان أقلها وأكملها وما بينهما. Ni mlango wa 195 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Bado tuko kwenye kitabu al-Fadail. Kwa leo tunaanza mlango unaozungumzia fadlu as-sunan ar-ratiba ma'a al-faraid, zile sunna zilizopangwa na swala za faradhi zinaitwa as-sunan ar-ratiba, wa bayani aqalliha wa akmaliha na bainahuma. Lakini pia mlango utabainisha idadi ndogo ya sunna hizo na idadi kamili na kile kilichopo baina yake. Kuna sunna takriban ukamilifu wake ni rakaa 12 na wastani wake ni rakaa 10. Hizi zinaitwa as-sunan ar-ratiba ambazo zinahusiana na sala za fardhi. Zipo zinazosaliwa kabla zinaitwa qablia, na zipo zinazosaliwa baada zinaitwa baadia. Hakika sunna hizi ni miongoni mwa sunna ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amezieleza fadhila kubwa zinazohusiana na sala hizi za as-sunan ratiba. Wa fil babi thalathatu ahadith. Na chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja hadithi tatu pekee. Hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi 1097, qala an ummi al-mu'minina Ummi Habiba Ramlata binti Abi Sufyan radiyallahu anhuma qalat: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة. رواه مسلم. حديث يبكي علينا مسلم رحمه الله تعالى من حديث أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان. Huyu ni mama yetu, ni mke kati ya wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, na huyu ni dada yake Muawiya ibn Abi Sufyan ambaye alikuwa ni kiongozi wa waumini baada al-Hasan ibn Ali kuanzia mwaka wa 41 mpaka mwaka wa 60 min al-hijrati an-nabawiyya. Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ndio kiongozi, alikuwa ndio amirul mu'minin. Kwa hiyo kama dada yake ni mke wa Mtume, mama yetu, basi na yeye atakuwa ni mjomba yetu, kama alivyosema wanazuoni, Muawiya ibn Abi Sufyan khalul mu'minin. Huyu ni mjomba wa waumini kwa sababu dada yake ni mama wa waumini, na hii inaeleza kwamba ni katika fadhila za Muawiya ibn Abi Sufyan. Ala kullin, Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan anasema: sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ma min abdin muslimin, hamna mja muislam, yusalli lillahi ta'ala kulla yawmin 12 rak'atan tatawwan ghayra alfariidha, ambaye kila siku atasali kwa ajili ya Allah sala za sunna tofauti na fardhi rakaa 12, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, isipokuwa Allah azza wa jalla atamjengea mtu huyo, atamjengea nyumba peponi. Au illa buniya lahu baitun fil janna, pia imekuja kwa lafdhi hii, atakayesali rakaa hizo atajengewa nyumba peponi. Mabni lilmajhul, Bana Allahu lahu baitan fil janna au buniya lahu, Allah atamjengea nyumba peponi, au katika riwaya nyingine atajengewa nyumba peponi. Taban atakayemjengea nyumba hiyo peponi ni Allah azza wa jalla. Hadithi hii ya Ummu Habiba Ramla bint Abi Sufyan imetaja raka mbili, raka 12 afwan za sunna, na atakayeswali raka hizo 12 katika fadhila atakazozipata Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Raka 12 hizo ni zipi? Ili tuzipate 12, kama zitakuja riwaya zinazoeleza, lakini biikhtisar ni rakaa 4 kabla dhuhur, tuhesabu pamoja, eh? Rakaa 2 baada dhuhur, ngapi hizo? Rakaa 2 baada al-maghrib, rakaa 2 baada al-isha, na rakaa 2 kabla al-fajri. Kumi na ngapi? 12. Imekamilika idadi. Rakaa 4 kabla dhuhur, rakaa 2 baada dhuhur, rakaa 2 baada al-maghrib, rakaa 2 baada al-isha, na rakaatani qabla al-fajri, 12 rakaa. Hizi ndio rakaa 12 zilizo kusudiwa. Kwa hiyo atakayeswali hizi rakaa 12 katika fadhila atakazozipata, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah azza wa jalla atamjengea nyumba peponi. Fa fil hadith istihbabu almuhafadha ala adai al-ithnatay ashrata rak'a tatawwuan. Hadithi inatoa pendekezo na himizo la mtu kuswali hizo rakaa 12 za sunna. Hadithi hii aliyopokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, wanahitaji wanazuoni pia kuonyesha jinsi gani masahaba na wema waliotangulia, Allah awarahamu na awaridhie, jinsi gani walikuwa na hirsi katika kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupitia hadithi hii aliyoipokea Ummu Habiba, kwa sababu ukamilifu wa sanadi yake inda Muslim, Al-Imam Muslim ameipokea kutoka kwa Nu'man ibn Salim, yani sanadi yake ilivyo, na Nu'man ibn Salim anaipokea kutoka kwa Amri ibn Aus, na Amri ibn Aus hao ni masahaba, yani anasema nimeelezewa na Ambasa ibn Abi Sufyan, na Ambasa ibn Abi Sufyan anaipokea kutoka kwa Ummu Habiba, na Ummu Habiba amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Ummu Habiba ambaye ndiyo sahaba aliyepokea hadithi hii anasema kuhusiana na hizi rakaa mbili, ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sijawahi kuziacha hizi rakaa 12 tangu nilipomsikia Mtume alayhi salatu wassalam anahimiza. Kisha Ambasa ibn Abi Sufyan naye akasema ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Ummi Habiba radiyallahu anha, sijawahi kuziacha hizi rakaa 12 tangu nilipomsikia Ummu Habiba anaelezea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Na Amri ibn Aus naye anaeleza hivyo hivyo, ma taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Ambasa, sijawahi kuziacha hizi rakaa 12 tangu nimsikie Ambasa ibn Abi Sufyan anaelezea suala hili. Kwa hiyo hii hadithi inatajwa kama mfano kadhalik kati ya mifano mingi inayoonyesha jinsi gani wema waliotangulia walikuwa wanazihuisha sunna kwa kuzitekeleza. Wa hakadha nasi vile vile tunatakiwa tudumu katika hili. Sunna nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni pamoja na hizi rakaa 12 kwa ajili ya kutafuta fadhila ya kujengewa nyumba peponi. Na Mtume alayhi salatu wassalam hizi as-sunan ratiba ghaliban alikuwa anaziswalia nyumbani kwake, lima fiha alqabliya walba'diya, yani sala sunna za qabliya na sunna za ba'diya kadhalika alikuwa anasali nyumbani kwake. Hii haina maana kwamba haifai kuswali msikitini, inafaa, lakini tumeamrishwa pia nyumba zetu tuziimarishe kwa ibada, na miongoni mwa ibada ni pamoja na as-sala, na sala inayokusudiwa kuswaliwa nyumbani kwa wanaume ni swala za sunna, ikiwa ni pamoja na as-sunanu Arratiba. Na taban Mtume nyumba yake alayhi salatu wassalam ilikuwa imeshikana na msikiti, yani ukitoka unaingia msikitini. Kwa hiyo kwa yule ambaye akitoka nyumbani anakwenda msikitini na muda unamruhusu aswalie nyumbani kwake, akija msikitini yumkin anaswali tahiyatul masjid. Man dakhala almasjid fala yaq'ud hatta yarka rak'atayn, katika maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama una wasaa swali qablia nyumbani, ukija msikitini iqama bado unaswali tahiyatul masjid, unasubiri al-iqama. Wa illa kama umetokea sehemu nyingine unaweza ukaja ukaswali al-qablia wal ba'dia kadhalika ndani ya msikiti. قال وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد الجمعة وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء، متفق عليه. Hadithi hii ya pili ambapo ni sawa na hadithi 1098 ni hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari kadhalika Muslim fi sahihayhima min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hadithi hii Abdullah ibn Umar imetaja raka 10 badala ya 12. Sasa hii ni idadi ya chini ambapo fadhila pia zinakuwa ni zile zile. Kwa idadi kamili zaidi ni 12, lakini pia mtu anaweza akaswali 10 na akapata fadhila hizo hizo. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam rak'atayn qabla adh-dhuhri, niliwahi kuswali na Mtume alayhi salatu wassalam, akielezea sunan ratiba kwa utaratibu huu, raka mbili kabla ya dhuhuri. Na katika maelezo ya kwanza tulisema ni raka 4, kwa hiyo hapa ndipo zinapoachana zile 12 na hizi 10. Wa rak'atayn ba'daha, na raka mbili baada ya dhuhuri. Qala wa rak'atayn ba'da al-jum'ah, na raka mbili baada ya Ijumaa. Taban Ijumaa muda wake unaangukia dhuhuri, na wengi katika wanazuoni wameeleza hivyo hivyo kwamba kile unachokifanya kabla al-dhuhur na baada al-asr ndicho utakachokifanya kabla al-jum'a na baada al-jum'a. Taban tutakuja kuelezea sunna zinazohusiana na Ijumaa, yapo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa rak'atayn ba'da al-maghrib, na raka mbili baada ya maghribi, wa rak'atayn ba'da al-isha, na raka mbili baada ya salat al-isha. Raka ngapi hizi tumepata? Mbili kabla dhuhuri, mbili baada الظهر, mbili baada al-jum'a, mbili baada al-maghrib na mbili baada al-isha. Hizi ni raka 10. Hizi ni raka 10 kwa 8, lakini kwa sababu Ijumaa ni siku moja. Na hapa ametaja raka mbili kabla dhuhuri na raka mbili baada dhuhuri na raka mbili baada al-jum'a. Kwa hiyo ukitoa hii baada al-jum'a ili upate 10, unaweka zile raka mbili kabla al-fajri, sababu hapa hajataja raka mbili kabla al-fajri. Na dhakara ahli al-ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amezinyamazia hapa, au Abdullah ibn Umar amezinyamazia raka mbili za asubuhi, kwa sababu zimekuja riwaya nyingine nyingi zikieleza hilo. Mfano wa hadithi ya Abi Hafsa radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yarka rak'atayn khafifatayn ba'dama yatlu'u al-fajr, Mtume alikuwa anasali raka mbili fupi baada ya alfajiri kuingia, yani kabla ya kusali salat al-fajr alikuwa anasali raka mbili. Fasunanul muakkada 10, sunna ile iliyosisitizwa kwenye hizi rakaa ambazo mtu akiswali atajengewa nyumba peponi ni rakaa 10, lakini idadi kubwa zaidi ya ukamilifu ni rakaa 12. Kwa hiyo tukihesabu 10 tunapopunguza ni kabla dhuhur utaswali mbili, tukitafuta zile 12 kabla dhuhuri hiyo utaswali 4. Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja baadhi ya hikma ya kuwepo sala za qablia na sala za baadia katika sala za sunna. Wa khulasatul qawl Anasema katika sunna za qablia na sunna za baadia, yani kuna siri kubwa sana. Anasema mfano ukiangalia qablia, mara nyingi mtu kabla ya kuingia kwenye sala anakuwa kwenye pirika pirika za dunia kutafuta maisha, hivyo mara nyingi moyo wake unakuwa uko mbali na ibada. Akitakiwa aswali sala ya sunna kabla ya sala ya faradhi, haya yanakuwa ni kama vile maandalizi ya kuiandaa nafsi yake kuingia katika ibada na kuwa karibu zaidi na Allah azza wa jalla, kiasi ya kwamba akimaliza sunna mpaka akiingia kwenye fardhi tayari ashaulea na ashausogeza moyo wake kwenye ibada. Akasema amma sunanul almutaakhira, yani sunanul ba'diya, ama sunna zinazosaliwa ba'da alfardhi, qala falima warada anna an-nawafila jabiratun linuqsani alfaraid. Hii ni kwa sababu imepokewa kuwa swala za sunna katika fadhila zake ni kwenda kuziba yale mapungufu yaliyojitokeza kwenye swala za fardhi. Kwa hiyo khulasatul qaul, anaeleza Ibn Daqiq al-Eid kwamba al-sunanul qabliya katika hikma ni kumwandaa mtu moyo wake kuwa hadhir kwenye sala ya fardhi, ndio maana inaanziwa sala ya sunna qabliya. Na katika hikma za sala ya baadia ni kwenda kuziba yale mapungufu yatakayojitokeza kwenye sala ya faradhi yenyewe. Qala an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun, baina kulli adhanaini salatun. وقال في الثالثة لمن شاء، متفق عليه. والمراد بالأذانين الأذان والإقامة. Hii ndiyo hadithi ya mwisho katika mlango huu, hadithi ya tatu sawa na hadithi 1099. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, baina kulli adhanaini sala, baina ya kila adhana mbili kuna sala. Na maana ya adhana mbili ni adhana na iqama. Tuna adhana alafu tuna adhan, ni vitu viwili tofauti. Adhana ni hii adhana inayoadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar ila akhirih, hii inaitwa adhan. Na adhan ni jam'u udhun. Adhan maana yake ni masikio. Adhan ukivuta tu adhan, hayo ni masikio. Yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, hiyo adhan kwa hiyo ni masikio. Ukikusudia hii inayoadhiniwa unasema adhan, usivute hii a katika lugha ya Kiarabu. Ukivuta a itakuwa maana inabadilika. Baina kulli adhanaini salatun, baina kila ya adhana mbili kuna sala. Na tumeeleza almuradu bil adhanaini ni al adhan wal iqama. Katika sala zote kuanzia salatu alfajr ipo sunna, salatu adhuhuri kadhalika iko sunna, salatu alasri baina adhanain ipo sunna, salatu almaghrib, salatu alisha wa hakadha. Japo nyingine haziingii kwenye hizi ya sunna ratiba, lakini sunna zipo na tutakuja kuona hapa kwenye rakaa 12 hatujaona rakaa mbili labda kabla al-asr, rakaa mbili kabla al-maghrib, rakaa mbili kabla al-isha. Haina maana hizi nyakati hakuna swala za sunna, zipo japo haziingii kwenye zile as-sunanu ar-ratiba, lakini sunna zipo, na ushahidi wa kuanzia ni pamoja na hadithi hii, baina kulli adhanaini salatun, baina kila adhana mbili kuna sala. Na hii hadithi ameitumia kadhalika baadhi ahli ilmi kuonyesha kwamba panatakiwa pawe na nafasi kati ya adhana na iqama, walau muda wa mtu kuswali rak'atain, ikiwemo kadhalika salatul maghrib. Wengine ni kawaida swala ya maghrib wanaunganisha adhana na iqama, adhana inamalizika iqama hapo hapo. Hapana, ile baina kulli adhanaini sala itakuwa tunaipoteza, sababu ukiunganisha adhana na iqama, ile fursa ya mtu kuswali sunna ya kabla alfardhi itakuwa umemnyima fursa hiyo. Mtume aliyasema haya kwa kuyakariri. Waqala fi thalitha, na mara ya tatu akasema liman shaa, kwa yule atakaye. Kwa sababu hii ni swala ya sunna, sio swala ya fardhi. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni istihbabu salati baina al-adhan wal iqama, Inapendeza kuswali sala ya sunna baina ya kila adhana na kila iqama. Na hii inahusiana na kila sala takriban, na sala inayokusudiwa hapa baina ya adhana na iqama taban ni sala ya fardhi. Ni sala ya fardhi kwa sababu ndiyo sala ambayo ina utaratibu huo wa adhana, kadhalika ina utaratibu wa al-iqama. Tuingie kwenye mlango unaofuata tusome walau hadithi mbili tatu. Babu taakidi rak'atai sunnati subhi. Mlango wa 196 unazungumzia msisitizo juu ya raka mbili za alfajiri, yani raka mbili za sunna. Babu taakidi rak'atai sunnati subhi, mlango unaozungumzia msisitizo juu ya raka mbili za asubuhi, na raka mbili hizi ni raka mbili za sunna, sunna ya qabla alfajri. Na hizi raka mbili miongoni mwa zile raka 10 au 12 ambazo zinaitwa as-sunanu arratiba. Taban sunna ya raka mbili qabla alfajri ni miongoni mwa sunna zilizosisitizwa sana, na fadhila zake pia zimetajwa kwa ukubwa, na tutaona kwenye baadhi ya hadithi hapa jinsi gani sunna hii imepewa uzito. Bali wameeleza pia ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa riwaya kwamba miongoni mwa sunna ambazo mtume alikuwa haziachi hata anaposafiri ni pamoja na hizi rak'ataini kabla alfajiri na sala ya witr. Kwenye swala nyingine sunna alikuwa anaacha alayhi salatu wasalam anaposafiri takhfifan, kwa ajili ya kutafuta ule wepesi kwa msafiri. Lakini kuna sunna alikuwa haachi miongoni mwa hizo ni raka mbili kabla alfajr alayhi salatu wasalam, pamoja na sunna ya witr. Mara nyingine alikuwa anaacha hizi za dhuhur, asr, maghrib, isha, lakini witri hakuwa anaacha. Kadhalika rak'ata alfajri pia hakuwa anaacha alayhi salatu wasalam. Bali tutakuja kuona baadhi ya riwaya, mara nyingine hata mtume anapochelewa kuswali alfajiri, limetokea jambo lolote akachelewa kuswali alfajiri, alikuwa anapotaka kuswali anaanza na ile sunna kwanza ya kablia, alafu ndio anaswali salatu alfajr. قال عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة، رواه البخاري. حديث يعني بكي الإمام البخاري من حديث عائشة رضي الله عنها كومتوم عليه الصلاة والسلام أنا سيمولية بعائشة كان لا يدع أربعا قبل الظهر، hakuwa anaacha kuswali raka nne kabla ya dhuhuri, sunna ya qablia, wa rak'atayn qabla al-ghadati, qabla al-ghadati yani qabla al-fajr, qabla salati as-subh. Na pia hakuwa anaacha kuswali raka mbili kabla ya sala ya alfajiri. Taban tumeona kwenye hadithi ya Abdullah ibn Umar, hadithi ya 1097, anasema sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rak'atayn qabla adh-dhuhur, nimesali raka mbili na mtume kabla ya dhuhuri. Kwenye hadithi ya Bi Aisha anna an-nabiyya kana la yadau arba'an qabla adh-dhuhur, Bi Aisha anasema mtume hakuwa anaacha kuswali raka nne kabla ya dhuhuri. Ibn Umar aliswali naye raka mbili, Bi Aisha anasema hakuwa anaacha kuswali raka nne. Kana vile kuna kukinzana kwenye hizi riwaya mbili. Alladhi dhakarahu alulama wa minhum ad-Dawudi rahimahullahu ta'ala, wanasema wa hadha mahmulun ala anna kulla wahidin minhuma wasafa ma raa. Maana haya matukio mawili ni kwamba kila mmoja ameelezea kile alichokiona na mtume alifanya yote hayo. Bi Aisha alichoona mtume alikuwa anaswali arba rakaat qabla dhuhur, na Abdullah ibn Umar alichokiona na alichokifanya na mtume ni raka mbili kabla الظهر. قال الحافظ ابن حجر عليه رحمة الله تعالى، Ibn Hajar al-Asqalani anasema kwa kukusanya haya, kana taratan yusalli rak'ataini wa taratan yusalli arba'a. Maana yake ni kwamba kwa mujibu wa hizi riwaya mbili, kuna wakati alikuwa anaswali kabla dhuhuri raka mbili na wakati mwingine alikuwa anaswali raka ngapi? Raka nne. Sana ilikuwa ni raka ngapi? Al-Imam at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala anasema al-arba'u Kanat fi kathiri min ahwalihi warak'atani fi qaliliha, sana alikuwa ni raka nne. Ndio maana Bi Aisha akasema kana la yadau arba'an qabla adh-dhuhur. Hii inaonyesha kuswali raka nne ilikuwa ndio sana. Warak'atani fi qaliliha, na raka mbili mara moja moja. Ndio maana Abdullah ibn Umar anasema niliwahi kuswali na Mtume, inawezekana mara moja tu, rak'ataini qabla adh-dhuhur. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa ni arba rakaat qabla adh-dhuhur, na wakati mwingine kana yaktafi birak'atayn, alikuwa anatosheka na raka mbili, na yote haya mawili kayafanya alayhi salatu wassalam. Bi maana kama ni rakaa nne katika ile sunan ratiba itakuja rakaa 12, na kama ni rakaa mbili katika sunan ratiba itakuwa jumla ni rakaa 20. Hii ni hadithi ya 1100. Tumalizie na hadithi ya 1101 ambayo ni hadithi ya pili fil bab. Zilizosalia tutamalizia kwenye majlisi ijayo insha Allah taala. Wa anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr, muttafaqun alayh. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Aisha radhiyallahu anha, anasema wa anha ay wa an Aisha qalat, amesema bi Aisha lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Hakuwa mtume alayhi salatu wasallam kwenye sunna yoyote anajali sana, anafuatilia sana kushinda sunna ya rakaa mbili za alfajiri. Kwa hiyo mtume alayhi salatu wasallam katika sunna ambazo alizipa umuhimu mkubwa anafuatilia sana, hataki kupitwa na sunna hizo. Ndio maana tukasema fil hali wa tirhali, akiwa yuko mjini kwake na akiwa safarini kadhalika, ni hizi rakaa mbili za kabla ya sala ya alfajiri. Na la shakka hii inaonyesha umuhimu wa rakaa hizi mbili za sunna kabla salat alfajr. Kwa hiyo tusipitwe na hizi, pamoja na kuwa zote nyingine pia ni muhimu, lakini kwa sababu hapa ndio tunaanza siku, yani baada ya kutoka usingizini, japo siku haianzi alfajiri, inaanza kabla dhalik, lakini tunaweza tukahesabu kwenye siku yetu mpya, mchana mpya, labda hii ndiyo swala ya kwanza. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anatilia umuhimu sana rakaa mbili hizi kabla alfajri, na huenda baadhi yetu tuko hapa msikitini inaadhiniwa, tuko hapa hapa, lakini mtu anasubiri salatu alfajri mubashara. Hapana, tunapitwa na fadhila nyingi namna hii. Kama muda unakuruhusu umeamka mapema, unapoingia muda wa alfajiri ikaadhiniwa, swali rakaa zako mbili, subiri swala ya alfajiri. Na kwa wale ambao wanatoka nyumbani ni aula zaidi waziswalie hizi nyumbani. Ukija msikitini na bado haijakimiwa, kabla ya kukaa unaweza ukaswali rak'atain ambayo ni tahiyatul masjid. Hivi ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukomee hapa, majlisi ya kesho insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia kwenye mlango na zile zinazofuata kwenye mlango unaofuata baada ya mlango huu. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.